Kakae na yeye kwenye chama chako, katafute mgombea wako. Kwa kweli tuwaeleze kazi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye jimbo letu, na ukizingatia kwamba wazee ndio wenye hili jiji, na tayari nimesikia mwenyekiti wenu ametoa tamko zito kabisa kwamba wazee wa jimbo la Arusha mjini kwa kweli mmeunga mkono mapendekezo ya Chama cha Mapinduzi ambayo yalianzia kule kwa wajumbe wa kamati kuu Mama Mamuya, baadaye akaenda kwenye kikao cha NEC na baadaye akaja kwenye mkutano mkuu wa taifa ambao na mimi pia kwa nafasi yangu pia nilikuwa ni mjumbe. Tukaweza kwa kweli kupitisha kwa kauli moja, na watu wengine wanadhani kwamba Daktari Samia ameteuliwa, lakini kiuhalisia Daktari Samia amechaguliwa, kwa sababu sisi kwenye mkutano mkuu tulipiga kura ya kuweza kumchagua ili awe mgombea wetu. Kwa kweli tunawashukuru sana wazee kwa kuunga mkono maamuzi hayo yaliyofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio kikao pekee kwa mujibu wa sheria chenye uwezo wa kufanya maamuzi ya kuteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ukiona mtu mwingine, chama sio cha kwake. CCM wenyewe tumekaa tumesema sisi 2025 mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa wewe ambaye chama hakikuhusu unakaa pembeni, unapiga porojo zako, unapoteza muda. Kakae na yeye kwenye chama chako, katafute mgombea wako, tukutane uwanjani kwenye uchaguzi mkuu, Watanzania watakwenda kufanya maamuzi. Na kwa sababu tayari Daktari Samia ana cha kuwaonyesha Watanzania, nadhani ushindi utakuwa dhahiri na shahiri. Na tukaona sasa ili tuwaonyeshe kwamba hatujakosea kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, ni vizuri pia tuseme na kazi ambazo amezifanya. Na mimi mjumbe wa kamati kuu sitaongea kitaifa kwa sababu mimi taifa halinihusu. Mimi nitaongea yale yanahusiana tuna jimbo letu la Arusha mjini, na kama kuna mtu yuko hapa ndani atuambie lipi ni la uongo na lipi ni la ukweli, na kama kuna mwingine anatamani hiyo nafasi aje atuambie yeye amefanya nini mpaka watu wa Arusha waweze kumwamini, kumuunga mkono kwenye hilo jambo, kwa sababu Daktari Samia anaye masuala ambayo amefanya. La kwanza, Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu na wazee wangu, tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kwa wale wananchi ambao wanakaa kata ya Sombetini, kata ya Osunyai, ukija Unga Limited na maeneo mengine. Tumekuwa na kero ya muda mrefu sana ya masuala yanayohusiana na mafuriko. Mvua ikinyesha, kata ya Sombetini na Osunyai imekuwa inateseka sana mafuriko. Lakini nataka niwahakikishie kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha watu wa Arusha, na ile barabara ambayo tulikuwa tunaililia muda mrefu, barabara yetu ya kuanzia kona ya Mbauda kushuka mpaka roundabout ya kwa Mlombo, anakwenda kuiweka lami kwa kiwango cha njia nne. Inaitwa barabara ya Arusha Kibaya Kongwa. Tunaanzia pale kwenye kona ya Mbauda inakwenda mpaka Simanjiro na Dodoma huko, kwa maana ya Kongwa na maeneo mengine. Mpaka sasa hivi mkataba tayari umeshasainiwa. Tutakuwa na vipande viwili. Kipande cha kwanza itakuwa ni barabara ya Mbauda Losunyai ambayo kina kilomita 31.8, na kipande cha pili kitakuwa ni barabara ya Tanganyika Packers Bypass au Moshono. Kwa maana ya tutajenga kilomita 7.5 kwa njia nne kutoka kona ya Mbauda kwenda mpaka roundabout pale ya kwa Mlombo. Na ikitoka pale itaendelea mbele kidogo kule mpaka Oljoro, na tukifika Oljoro tutajenga pia kilomita 2 sasa kutoka kwenye barabara kubwa kwenda ndani kule kwenye jeshi letu kule la Oljoro ambako liko pale. Lakini pamoja na hayo pia itakuja kuchukua kipande chetu cha kutoka Fun Retreat, mnafahamu kona ya Xelian mpaka roundabout kule ya Fun Retreat ambayo ni kilomita 4.8. Tayari tulishaanza kilomita 1, lakini kupitia mradi huu wa Arusha Kibaya Kongwa, Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza pia na kile kipande kiweze kumaliziwa. Kwa hiyo itajengwa pale kilomita 4.8, tutaweza kuunganisha ili mashindano ya AFCON yakianza, sio lazima watu wote tupite barabara ya Uhuru Road kwenda kwenye AFCON. Wengine watapita kwa watu wa Moshono na maeneo mengine, watapita bypass kule, watatokea uwanjani na masuala mengine yataweza kuendelea. Lakini pia ita mambo ya eneo la Olosunyai kule na kwenyewe watakwenda kuguswa mpaka kufika maeneo ya Simanjiro na maeneo mengine. Mkataba tayari umeshasainiwa, na mkataba wa kwanza ulisainiwa kwa barabara yote, lakini kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda nchi, Aliona zile gharama za ule mkataba zilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo akawataka wakae chini wafanye tena review ili zipatikane gharama ambazo zinaendana na hali halisi ya mradi wenyewe. Taarifa tulizokuwa nazo sasa hivi tayari mchakato umekamilika, tunaanza na kilomita 70 na asilimia kubwa ya kilomita 70 zinaanza kwenye jiji letu la Arusha. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Daktari Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza watu wa TANROADS wahakikishe kwamba barabara yetu ya kutoka airport ya Kisongo kuja mpaka Kilombero, ambayo ikifika wakati wa jioni hata mchana wakati mwingine kwa kweli foleni huwa ni kubwa sana. Walikuwa wanafanya usanifu kwa miaka mingi, toka mwaka 2020 huko walikuwa wameanza, lakini haujawahi kukamilika. Sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan amewaelekeza wakamilishe usanifu huo, na taarifa tulizozipata kwamba usanifu tayari umeshakamilika na inatakiwa kwanza ilipo fidia kiasi cha bilioni 10 ili baada ya hapo sasa ndio michakato mingine ya ujenzi wa barabara uweze kuendelea. Kwa taarifa tulizokuwa nazo sasa hivi tayari wizara ipo kwenye hatua za mwisho kwenye kuhakikisha kwamba fidia hiyo inaweza kulipwa na mwisho wa siku michakato sasa ya kutangaza tenda iweze kuanza ili iweze kujengwa lami kutoka pale airport ya Kisongo kuja mpaka Kilombero kwa urefu wa kilomita 9.1. Lakini jambo la tatu pia ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kutufanyia ni kuhakikisha kwamba kuna barabara yetu ya kutoka pale Mianzini kwenda mpaka kule Ngaramtoni na kwenyewe ni kilomita 18. Hivi tunavyozungumza tayari mkandarasi yuko site na kazi pale inaendelea, lakini ilitakiwa ilipwe fidia kiasi cha bilioni 3.5. Hivi tunavyozungumza Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaathirika kwenye ujenzi wa barabara hili wanaweza kulipwa fidia ili barabara ya lami inapoendelea kujengwa pasiwe na mwananchi yoyote ambaye atakuwa na manunguniko. Kama kuna mwananchi yoyote ambaye yupo eneo la barabara hiyo na alikuwa anastahili kulipwa fidia na wataalamu walishakwenda wakafanya uhakiki, basi ni vizuri akawaona wahusika ili aweze kupata haki yake na mchakato wa barabara uweze kuendelea. Na hiyo barabara itatumia kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 22. Naomba tumpongeze sana rais wetu. Lakini kwenye upande wa TARURA, Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba ameweka utaratibu ili mwisho wa siku tuweze kujenga barabara zetu za lami za ndani, ukiacha zile barabara ambazo ni za njia kuu. Kwa hiyo hapa nitaomba niwaambie barabara ambazo tayari zipo kwenye michakato. Tunayo barabara yetu ya Kijenge Juu Ngulelo ambayo urefu wake ni kilomita 2.85. Mpaka tunavyozungumza Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatujengea kilomita 1.85 na fedha ambazo zimeshatumika ni kiasi cha bilioni 1 milioni 600. Tuna barabara yetu ya Boma Siala ambayo ina urefu wa kilomita 2.29 na mpaka sasa hivi urefu ambao umeshajengwa ni kilomita 1 na 25.025 na gharama ambazo zimeshatumika mpaka sasa hivi ni milioni 807. Tuna barabara yetu ya Ibolu ambayo sisi upande wa jiji la Arusha pale tuna mita zetu 200 na kipande kingine ni kipande cha upande wa kwenda kule Arumeru. Tumeshajenga mita za 200 kwenye upande wetu wa Arusha na wenzetu wa Arumeru wameshaongezea mita zao 500 na huko kazi inaendelea. Kwa upande wetu wa mita 200 Daktari Samia alitupatia milioni 226 laki sita na arobaini na sita na kazi tayari imeshakamilika zile mita 200. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan pia anatujengea barabara yetu ya kituo cha afya Muriet kwenda mpaka kituo cha polisi maarufu kama barabara ya kwa Shangazi. Wenyewe wataalamu wanaita barabara ya Oljoro Kisimani. Ina jumla ya kilomita 4.1, tayari imeshajengwa kilomita 1.475 na kiasi kilichotumika mpaka sasa hivi ni kiasi cha bilioni 1 na milioni 391. Lakini pia kuna barabara ya Kaloleni kutoka pale TAKUKURU kwenda mpaka kupita kule shule ya sekondari Kaloleni na kwenye ni kilomita 1.15. Mpaka sasa hivi Daktari Samia anatujengea kilomita 1 na ile ambayo imeshatumika ni bilioni 1 na milioni 122. Tuna barabara ya Levolosi na yenyewe pia kutoka shule ya msingi Levolosi ina urefu wa mita 260, lakini mpaka sasa hivi tunajenga mita zote 260 na pesa ambayo Daktari Samia ameshatoa ni milioni 321. Tuna barabara ya Sekei Kutoka pale TRA kwenda mpaka mochwari wamekuwa wanalalamika sana wananchi wenzetu kwa muda mrefu. Kwanza ndani ya eneo la mochwari yenyewe mazingira yalikuwa sio mazuri sana, lakini Daktari Samia alitoa fedha, wenzetu tayari pale wa Mount Meru Hospital wameshatengeneza pale, wameweka paving vizuri, na kazi iliyobaki ilikuwa ni ya kuweka lami ili watu wanapokwenda kuchukua miili ya wapendwa wetu pasiwe na changamoto kubwa, hasa kipindi cha mvua. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa fedha ya kujenga mita 270 ambayo imegharimu milioni 426. Lakini pia bado Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara kupitia mradi wa TACTIC, mradi maarufu sana, maana majimbo mengi yangehitaji kupata huu mradi wa TACTIC. Lakini katika mkoa mzima wa Arusha, jimbo pekee ambalo Daktari Samia amelipendelea kulipatia mradi wa TACTIC ni jimbo letu la Arusha mjini, ambalo lenyewe pia linakwenda kujenga lami na kazi tayari imeshaanza, wakandarasi wako site. Ukienda kata ya Sinoni, barabara yetu ya Engo Sheraton kuanzia pale Lelini NSK kushuka chini hadi kwenda dampo kule kilomita 4.8 na gharama yake ni bilioni 4,692. Mkandarasi yuko site na tumeambiwa kwamba wakati wote kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu ile kazi itakuwa imekamilika. Na huyo mkandarasi atajenga barabara, ataweka mifereji, lakini na mwisho wa siku pia ataweka taa ili hata usiku pia uweze kuwa mchana. Lakini pia kupitia mradi wa TACTIC huo utajengewa barabara yetu ya Olasiti. Kwa wale ambao mnafahamu kituo cha maombi cha Safina, ukienda mbele kidogo unakata kushoto kwenye barabara ya Olasiti kule kwenda kwenye kanisa la Katoliki au kanisa la Mabomu, kushuka mpaka mwisho wa Hais na kuja kutokea huku chini kwa Mlombo. Na yenyewe ni kilomita 4. Mkandarasi yuko site na gharama yake ni bilioni 4 na milioni 990 na kazi ipo kwenye hatua za mwisho kabisa, na yeye mwenyewe tunaamini ilifika mwezi wa 6 kwa kweli kazi itakuwa imekamilika. Na deni tulokuwa nalo sasa hivi, sasa tunataka tutoke pale kwenye barabara ya Kibo kutoka kituo cha maombi cha Safina, sasa tuunganishe moja kwa moja hadi kwenda kwenye uwanja wetu mdogo kule wa airport ya Kisongo, ili network ya barabara iweze kukaa vizuri zaidi.